Oya mita niliyotoka polisi wanauza gongo, hata we mkweli huwezi ishi bila uongo. Mlo moja na bado tulibeba nondo na maisha kasonga tu, ili sabuni zisiishe si tulinyoa mado.
Na kwa siku ya leo tumekuja kukuletea taarifa ya dogo Founder TZ ambayo imevuma sana huko mitandaoni baada ya kuonekana amepostiwa na meneja wa Diamond Platnumz. Hapa namzungumzia Babu Tale. Alikwenda kumposti kwa siku ya leo na kuandika maneno fulani kwa ajili yake yeye kama Founder TZ. Na nataka tu nikusomee hapa ili upate kujua nini kinaendelea sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii, hasa kupitia bahati na nyota ya msanii Founder TZ. Babu Tale alivyoposti ameandika maneno haya: nimependa huyu dogo anavyoimba, na kwa kuwa tumeumbwa kuwainua wenzetu, basi kwenye hii Wasafi Festival pia ningependa kuona hii nyota ikiendelea kuwaka. Haya, kwa anayemfahamu huyu kijana aniletee kwenye ofisi za Wasafi, nataka nimpe ofa ya video na audio ili atimize ndoto zake. Alafu hapa akaja kuweka hashtag the Black Godfather. So hayo ni maneno ya Babu Tale baada ya kuposti video clip ya kijana Founder TZ ambaye anaishi pale Nyarugusu Camp, kwenye kambi ya wakimbizi, na Babu Tale ametaka kumsaidia kwa yeye kushiriki kwenye Wasafi Festival mwaka huu 2023, lakini pia na kumzawadia au kumsapoti kwenye ngoma moja ambayo itakuwa ni video na audio. Hayo ni maneno ya Babu Tale, lakini pia nafikiri Founder TZ alivyokwenda kuona hiyo post na yeye hakupenda kukaa kimya, alipenda kumshukuru Babu Tale kwa hicho alichokifanya. Naye ameenda kwenye Instagram yake na kuposti picha za Babu Tale huku akiandika maneno haya: da, huu sio msaada, ni upendo kutoka kwa baba yangu Babu Tale. Nafikiri na kutia kule maneno, kutia emoji za kulia. Nafikiri hayo ni maneno ya Founder TZ baada ya kuona ujumbe wa Babu Tale kwenye Instagram. Nafikiri imekuwa surprise kwake kwa kweli, kwa sababu labda alikuwa hategemei kufikia huko kwa sasa hivi, japokuwa ana malengo yake na ana uhakika na anachokifanya, lakini imekuwa ghafla sana kwake. Nafikiri dogo bahati imedondokea kwake. Ningeomba watu tumsupport, tumuunge mkono kijana wetu ili na sisi tupate kujivunia tumepata kijana mwenye talent kubwa aliyetoka kwenye kambi ya Nyarugusu Camp, lakini pia na Wakongo wote kwa jumla. Asante sana, naamini utaenjoy kwa utakavyoona Founder TZ amezidi kuwaka na kusaidia familia kwa ujumla, na itakuwa vyema sana. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Moz Public TV. See you next time.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.